Let's talk about money. Pesa, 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 pesa. Hakuna kitu kitakupa furaha zaidi ya pesa. Hakuna, hakuna kabisa. Hakuna kitu kitakupa furaha zaidi ya pesa. Pesa ndio number one. Sasa pesa unaipataje? Pesa imejificha wapi? Pesa imejificha mifukoni mwa watu. Binadamu ndio wanazo pesa, wamezificha. Sasa basi, jinsi ya kuzichukua sasa ndio kasheshe liko hapo. Tunazichukuaje pesa? Sio jambo rahisi. Kwanza lazima tujifunze communication, mawasiliano, jinsi ya kuwasiliana na mtu ili uichukue ile pesa, right? Uweze kuongea naye lugha zikafanana ili uweze kuchukua ile pesa. Kwa sisi wa Tanzania Kiswahili tunajua, tujifunze lugha nyingine especially Kiingereza ili uweze kuichukua ile pesa. Lazima ujifunze pia convincing power. Unawezaje kumconvince mtu akatoa burungutu akakupa wewe, eh? Sio kazi rahisi hiyo mjomba, sio kazi rahisi kabisa. Burungutu atoe akupe, lazima umconvince, lazima ujue kuconvince. Kwa hiyo lazima ujifunze kucommunicate, lazima ujifunze kuconvince. Ndio maana kila siku nawaambia, kila siku lazima ujifunze kitu kipya as a human being, kama wewe ni binadamu, sio unachezea simu tu, unaangalia tu watu tu, sijui nani, sijui Juma Lokole, sijui kafanya nini, sijui mtu gani. Hapana, that is nonsense. Lazima ujifunze kila siku, ujifunze kitu, hata kama kudeki wewe jifunze tu. Ni sawa na mwizi ambaye anaiba kila siku, lazima aibe. Hata kama akikosa pa kuiba, basi anajiibia hata yeye mwenyewe, ili mradi tu kila siku lazima aibe. Basi wewe kila siku lazima ujifunze kitu chochote kile, hata kudeki jifunze, lakini lazima ujifunze kitu kipya kila siku. Turudi pale pale. Kwa hiyo pale lazima ujue kumconvince mtu ile uchukue pesa, then lazima uwe na uwezo wa kutengeneza idea, kwa sababu pesa ili kuichukua kwa mtu lazima uwe na product au services, uwe na bidhaa au huduma utakayompa yule mtu akupe pesa, mu exchange, mbadilishane. Eh? Sio kitu chepesi kuchukua pesa. Ndio maana pesa kuipata hadi ikae mfukoni mwako sio kitu rahisi, ni kitu kigumu. Lazima uwe na hivyo vitu, uwe quality, uwe una ubora wa kuweza kuzipata hizo hela, sio kiwepesi wepesi tu. Ukishakuwa na hivyo vitu vyote hivyo, sasa unaweza ukatoka sasa. Unajua kuongea na simu, unajua kupokea simu. Nitafundisha jinsi ya kupokea simu, jinsi ya kuongea na mteja, unajua jinsi ya kujiintroduce mwenyewe, unajua kuuza bidhaa. Sasa basi, ukitoka hapo unajua kifua mbele. Sasa mimi sasa naenda kubadilishana na mtu, hii huduma naenda kumpa, ananipa hela, naenda kumpa hii bidhaa, ananipa hela, ndio unasonga mbele, umeelewa? Lakini pesa ni kitu kigumu sana kukipata. Pesa sio mnanii, Ambayo kila mtu anayo anaikalia. Hapana, pesa ni kitu kingine kabisa, sio hiyo kila kitu, yaani kila mtu anaikalia, kila mtu anayo. Hapana, pesa sio hivyo. Pesa ni ngumu kuipata, lazima ujijenge, utake usitake, uwe la saba, uwe la tano, uwe darasa la pili, lakini kujijenga lazima. Ivan the Don, I keep watching my videos, very very useful to you. Nilikuwa na madini mengi sana, bahati yenu simu ya tajiri imeita hapa, inaita hapa, ndio maana naishia hapa, lakini endelea kusubscribe, nisikilize mimi, utajifunza mambo mengi sana na uzoefu wa hali ya juu. Asante. Hello boss.